Hello people, welcome back to this YouTube channel yetu. Tuliwaonyesha tukienda kwa farm. Tumesharudi. Tumeenda tukabeba kila kitu. Nataka nionyeshe chenye tumepata huko kwa farm. Manze tumepata but tunasikia bado tukinuka mbuzi. Babe.
Mhm.
Baby, unasikia aje?
Eh? Kama kuchoka.
Tumepata kuku. Nataka kuzitoa nikizi unpack niziweke kwa freezer.
Lani sana mtoto.
Ndio maana nimetoa hapa. Nataka nionyeshe. But ukilinganisha na wewe, unaona venye tumepata kienyeji. Hapa pia amefanya kazi nzuri.
Maji mtu anajichinjia.
Mtu anajichinjia. Kuna vitu mtu anajichinjia. Mbuzi tu ndo unachinjiwa. Nimepata mbuzi, kuku na mayai. Mbuzi unachinjiwa, but wewe ndo unajitolea hizo matumbo, wewe ndo utatoa vitu ndani. Haya, inaitwa nini? Hii ingine kuku unajifanyia kila kitu, unajikatia hadi kichwa. So kama hujui kukata, usiende huko.
Mhm.
Msimind nywele yangu hapo.
Lakini tupate zikiwa mzima mzima tu.
Hata nishachoka. Katanisha tu huo.
Mm.
Kuku zikanishe nini tu ndo ni kuosha tu na kuziweka kwa nini, si ndio? Ndio hiyo harufu ya huko mimi nasikia hiyo zikinuka fanya. Nasikia zikinuka vibaya. Ni kuzinini alafu kuziweka kwa zipliner tu.
Nywele nimekuoshea vizuri.
Imeenda wapi zipliner yenyewe?
Mm. Hizi kuku nilikuoshea.
Inasikia vizuri.
Mm.
Sasa nikiweke. Nataka niwaonyeshe kuku tumepata 6. Ni 6 ama ni ngapi?
Mm.
So nataka nizipack. Venye ndakuwa nachukua rahisi kupika. Nataka kupunguza baby. Nizaosha nikikuwekea hapo niwekee.
Okay.
Nikwange najua nikichukua pepa mbili hiyo ni kuku ya kupika mara moja. I hope mnanisikia. Kwa pepa ukiwa umeshafungua. Weka tu kwa this nini. Ili tununue chest freezer. Juu ya kusave. Manze kununua huku kwa farm kununua iko cheaper sana. Than kununua nini?
Ni way cheaper.
Na tulisema ni kusave. Tulisema ni kusave kuangalia mahali una feel mfuko yako is nini? Haifinywi. Tukoje? Mbeba kila kitu. Nataka niingie kichwa mwili nini yote hii.
Mm. Hii itaingia kuku moja.
Utaingia moja?
Mm.
Mnaona venye ni yeye aki ni kienyeji kabisa. Aki mnaona?
Hii si lazima tufunge.
Usipofunga hiyo maji itamwagika kwa nini?
Si tunaweka ikiwa imesimama.
Unaona? Babe, miguu hujatoa.
Mm?
Hujatoa miguu.
Unataka nitoe miguu kando?
Kwani hizi miguu zinapelekwa wapi? Mbona umepita na miguu?
Eh? Ah, miguu wewe.
Miguu.
Hiyo ni virenje.
Hiyo ushaikula lini? Ndio venye mlino.
Wewe wachana na miguu, usitupe miguu.
Unakulanga, ulikula wapi wallahi kidogo kama saa ingine kunini?
Hebu tununue virenje kwa nini?
Ndio hizi hapa zenye ulinini.
Kumbuki. Na si tutazikula.
Nicole, virenje zenye ulinunua ziko?
Bado sijazipika.
Eh.
Nangoja kupika na ya fry na dad.
Sasa hizi za kienyeji hata venye ni konde.
Shida hiyo ina make it kukuwa crunchy.
Juice.
Usigonge hiyo nini. Mimi hapana. Unajua hata nikiwa mdogo sikuwahi kula mkono ya kuku, nilikuwa nakataa.
Mbona?
Juu ya manyoya.
Hello people.
Naogopa manyoya. Ndio hiyo Nicole hapa. Nicole, unaosha?
Hamkuniona nilikuwa nimelala. Kwa sleep.
Haki huku ukitoka unatoka na watoto wako umebebana na wao.
Na unarudi na wao.
Na mimi umenisahau.
Hatujakusahau. Lakini si uko huko na baby. Kufanya hii kazi na watu wetu hapa. Wasalimie tu ukiwa hapo watakusikia. Hata uko sleepy.
Guys, like, share and subscribe. And comment down below mnataka tufanye.
Hata tulikuwa tumepotea. Tulikuwa tumepotea lakini we are back. Tulikuwa tumepotea kidogo.
Mm.
Macha sasa turudi tukiwa nini? Hiyo place ni mbali, guys. Unajua tulitoka kwa nyumba 450. Hujatoa tu matako toa kuku.
Sasa hapa kuna giza. Wewe baby, wacha hata kunini.
Ndio naendanga kuchinjiwa kuku hata nikiwa Kenya, watu wananiuliza nini nataka. Chunga hiyo maji yake isimwagike kwa nyumba yangu. Mimi tunajaribu kutandika, guys.
Na try kunini.
Hii kitu haitafunguka.
Na umechoma vizuri.
Nimejaribu.
Umechoma.
Hivyo.
Eh.
Mm?
Hata hiyo nini ingekuwa iwekwa hapo juu na ekele huku naekelea hapo juu, sasa zikijaa si zitashika tena maji. Kontrole hiyo ya fryer hapo juu. Ndio uziingize hapo.
Sawa. Nicole unasema?
Kesho kama utakuwa job tunaweza fika Glencoe.
Yeah.
Utaweka tu kwa air fryer. Nini? Imebidi tukue watu wa butchery wawili. Butchers. Unajua nikiwa hivi, unaona venye sasa nimetoka hivi?
Mm.
Unajua siwezi kula kuku leo kama lini, sipendi kuona nikishikashika ikiwa nini?
Kwa nini?
Siwezi.
Mimi hata nikishika hivi.
Mm.
Mwili kwanza inaniuliza hauwezi onja.
Mm. Aki uto tukuku tuko na mafuta.
Mm. Na kuna ingine tulichagua ndogo.
Kuna kingine kadogo kama ule mzee zake zote zilikuwa ndogo, ule muhindi.
Mm.
Watu si ni wengi, ni venye huwezi chukua watu video. Msifeel nimewaangusha. Na tulifika mapema, tulikuwa watu tulikuwa second.
Watu wa pili kufika.
Wa pili kufika.
By the time tunatoka
Hey.
imekuwa crowded.
We?
Hizi umeshaosha?
Hey. Ni famu yaani shaki sijapenda.
Mi nimependa.
Nimependa tu pati ya hivi kuku hivi, but sijapenda venye.
Mm.
Nimetaka kuenda nini washroom, we nimerudi mbio sana nikashikilia nirudi nayo kwa nyumba. Nilikuwa nasikia susu. Siwezi tumia hata ya kuflash.
Mm.
Wapendi kitu nini?
Mm. Hiyo ni modern technology.
Unajua hizo farm mostly wenye wako huko ni Amish. Ndio wana nini, wanazifuga. Unachagua kila kitu ikiwa hai. Iko ni ya Michael. Kwani hiyo ni moja umeweka?
Mm?
Hiyo ni moja.
Hiyo kuku
Yes, hiyo.
inakaa ndogo. Niliweka
Like kwani hiyo ni piece moja.
mm.
Nataka ikiwe mzima mzima, nikichukua tu hivi napika moja. Iko sawa, iko sawa tu kama unafeel iko sawa. Hii ina save a lot manze. Sasa tutakutana sijui lini. Simu yangu inapigwa, nani atanirisivia?
Nicole,
Mimi. Nani hiyo M? Mama Lewi ama M ni nani?
Mama Mark.
Hebu receive Darius na nimulikie.
Ganga una akili.
Hey,
Hizi usizioshe. Niliziosha nikachoma vizuri.
hizi vichwa.
Eh. Hizi ni vichwa.
Naona meno.
Unaona?
Hadi ulimi ndani.
Hizi nilichoma vile zinastahili.
Ona, ona.
Eh. Hii ni kichwa.
Naona mchanga.
Hmm?
Umeona mchanga?
Wapi?
Sasa nimekuonyesha hivi. Si umeoshea chini. Unajua kuna kitu maji uelewi.
Osha basi.
Tutupe hapa zote ndani.
Daddy,
Eh.
nipika vile ilipikwa kitambo.
Na usimwage ubongo ukiosha uosha mpaka ubongo. Sawa.
Utaziweka wapi bibi?
Kwa hiyo.
Hapa. Mguu. Na tumepewa hadi miguu zenyewe.
Mpaka nimetoa mpaka hiyo mguu ya chini kwato.
Oh. Hizi sasa utakula aje?
Eh?
Hizi utakula aje?
Naona.
Like serious?
Kwanza ni supu. Kisha chemka vizuri.
Hii ni nini hii nimwagikia?
Hmm?
Hii ni nini nimwagikia ama nini inaitwa ubongo?
Wapi ubongo?
Hapa penye zimekauka hakuna damu inamwagika.
Si nilichoma zote tena mara ndani.
Oh, hii ndio unaita ubongo.
Mm.
Poa.
Ah! Wacha kutoa ubongo please.
Unaona ubongo.
Rudisha hiyo ubongo please.
Oneni kitu yenye mtu anataka kunirudishia kwetu.
Usitoe nini?
Baby.
Weka hapa. Na unaivuta tu eh, sasa unaivuta.
Hii ndio imefanya hata ubebe kichwa.
Inafaa kuwa hapo.
Hata tumuoshe nini zake.
Watu wanajua hata watu wanajua umuhimu ya hizi vitu, wewe ndio hujui.
Hiyo jikoni itanuka siku 3.
Hizi unaona kichwa vile iko na nyama mingi.
Taziosha.
Kichwa.
Si ndo nashangaa. Mimi unajua mimi nilikuwa nimeshapeana.
Dad!
Hmm?
Sasa nashangaa. Wewe enda ukule vizuri. Aki baby umejipaka paka hizo yogurt unakunywa. Sasa ndaipea mtoto.
Usitoe ubongo.
Bibi hakuna hapa, ndo hii.
Eh.
Kona ndogo kama ya mbuzi. Katibu watu na ya mbuzi. Hii ndo mlipea dad. Babe masikio.
Eh.
Nakuma too much hapana.
Hapa eh.
Masikio! Baba wameruka masikio ilikuwa tamu. Mom. Dad.
Kuna vile imetolewa nini vizuri.
Mguu. By nani?
Moja moja.
Tunaona ikiosha babe inakuwa safi. Hata ukiziweka kwa fridge, Itaweka uchafu.
Mm. Mm. Sawa.
Meno.
Masikio bite size.
Hii sasa ile supu inatoanga hii.
Oh.
Mtakulanga
Ndio hiyo
Ma.
hapa mkiniangalia eh?
bongo ingine. Sasa ule baba mbebe hiyo nini na hiyo kichwa ikikaa hivyo akaifanyia.
Ataenda kuikatia wapi?
Sasa nakutolea hadi pembe.
Dad.
Kumbe pembe kwangi zimeingia ndani.
Mbona hapa nini?
Hapana.
Angalia
Zilemea tu kaa nywele.
Mm.
mapua ya mbuzi.
Hiyo ndio ndaanza kuuma.
Hey, ulimi inakuanga tamu.
Mm.
Ulimi mnakula pia.
Babe manyoya. Mbebe zimwa.
Eh, hata hiyo manyoya nimeiosha hiyo. Hebu ingisha kidole hivi inaenda through. Unasikia? Ona inatokea mpaka huko.
Ah!
Mimi ningeacha kuangalia.
Kwani wewe unakula? Bebe kwani umekuwa ulilelewa wapi?
Ningeacha kuangalia hiyo kitu.
Mbona?
Mimi nakumbuka kitambo guys, tukiambiwa wanawake wakulangi mguu.
Finally, I found the plug. Daddy ni plug.
I think kuna hiyo part. Tulikuwa tunaambiwa wanawake wakulangi miguu za mbuzi na ng'ombe.
Haikuwa mguu baby.
Tulikuwa tunaambiwa hivyo hadi kichwa tukigrow.
Unaona sasa?
Ilikuwa ni uchoyo.
Unazikatanga hivi sasa.
Watoyo, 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 watoyo.
Ilikuwa ni tamaa ya uto tumzee.
Mukue mutoyo. Mukue watoyo.
Kwa sisi tulikuwa tunaambiwa, unaona shingo, unajua pia inakuanga shingo basi iko wapi?
Mm. Shingo.
Tulikuwa tunaambiwa hizo funga sasa huko.
Mm. Una eh.
Ai. Teeth.
Tea.
Tulikuwa tunaambiwa shingo, hadi shingo inakulwa na wale vijana wenye huwa wanalisha. Wenye wanaendanga kulisha mbuzi.
Shingo iko na nyama.
Shingo iko na nyama nyingi.
Enda uoshe mdomo. Enda uoshe.
Aoshe mdomo na anakunywa yogurt.
Amemaliza.
Jamaliza tangu lini akamaliza haraka hivyo. The main work. Yeah.
Sasa hii ni kilo kama ngapi? Tuchukue kilo tupime.
Nimechukua kelea hapa. Hiyo ndio glass ikavunjika.
Wewe hata tuipime tu in
Hata inaweza vunjika. Ama inaweza kila imeandikwa inapima hadi ngapi?
Haiwezi. Juu kama mimi mwenye natoshana. Darius, leta ile weighing ni kilo.
Hata tuipimeni guys tuone inapima hadi ngapi.
Leta ile ni ya kilo. Achana tu nayo. Babe, leta kilo. Tupime.
Lakini usitoe sasa hapa. Try, hii ndio tuko nayo. Sasa tupime na hii inapima hadi ngapi imeandikwa? Hapa nyuma.
Sasa si ukisimama uone nasimamanga na kama mimi na niko kilo ngapi? Na hii mbuzi iwezi kuwa ilikuwa heavy kuniliko.
Iko in pound. Sasa ni kilogram. Niliweka hii ndo. Tunaona sasa iko in kilogram.
Ah, ekelea hapa. Weka chini. Hapo. Haya. Inua hiyo side. Ready. 1, 2.
Tusikie tu kaka. Unadanganya.
43 kg.
Imehang.
Hata kama imehang, bora ijashika chini.
Imeshika. Haijashika.
Ijashika.
Wow.
43 point.
0.4. Can you try? Lakini mbona ni mzito hivyo? 43 mtu ni mzito hivyo.
Nataka kujaribu tena.
Eh, cause nadhani imenidanganya. Kwani beti zinaisha?
Ikirudia tena ndio kweli. 1 2 3 up.
Unaona?
Hii ni pounds baby, ndio hii hapo. 95 pounds ni kama 43.
Oh.
Zinakuanga twice.
Ni hivyo.
Rege.
Nimekubali.
So 43 kg ya mbuzi. Eh? Tutapiga hesabu tuone. Hii mbuzi umeuziwa pesa ngapi kwanza?
Na saizi umeshatoa kichwa, umetoa mara.
Eh. Umetoa mara. Mbuzi umeuziwa pesa ngapi?
Haya, hii ndo acha niuonyeshe sasa. Nimewambia kuku
7.
ilikuwa ni $7. Mniambie kama tumetumia akili ama tumetumia nini miguu kwenda.
Tumegongwa.
Alafu inamisha hii, alafu kuna hii sasa. Hii ni kinono. Alafu sasa kuna mbuzi. Mbuzi ni 400. Ai, na hii chakula hadi nini? Hivi hii mafuta
Hiyo ni part 1.
ilikuwa imewekwa na part.
Eh. I think hii part ingine ndio iko na roho.
Haya, mbuzi sasa ndio hiyo watu wangu.
Hii ni part 1.
Hiyo sasa hata wameikata vizuri baby, tunaweka tu kuweka kwa nini.
Shika hizi upite. Na wamekata chunks kubwa kubwa. Sasa hizi ebona.
Haina poa. Haina shida. Wow. You see guys? Si mnaona? Imagine na venye kitu ni mzito, na venye iko na mafuta.
Hii ni part 1.
Hii hata hutumii mafuta mingi ukipika.
Acha niweke part 2.
Mwage yote.
Si kwanza tuweke hizi tupack. Tupack first.
Na niweke hivi ready.
Tupack first kwanza. Okay. Unachanganya mafuta na yenye ina mingi. Ndio mtu akipika hivi venye nimeweka. Unaona hivi? Hiyo ni kupika moja. Sawa.
Kama hii yenye ina mafuta na yenye iko na mafuta
Na iko na mafuta eh.
na mguu inaweza ingia hapo.
Fungua fridge unatupa hapa sasa ni nini?
Ni mingi.
Unafunga funga.
Ningeweka hapo kando ndio nikuja nikizifunga.
Tu mtu asiachilie tu kama amefunga.
Ndio ndafunga hii fridge ifai kuacha open mara kwa muda mrefu.
Hizi zingine hazifai kupunguza zima kama mtu atapunguza akipika.
Kama
Maziwa mafuta.
si umenunua mbuzi?
Ama nitaikamua nipikange nayo. Nikipika ile keki ya nini. Uwe. Hiyo saa lazima nitafutie nini.
Tafuta yenye haina.
Kabisa.
Tena kama hii.
Trying kutafuta yenye saa yenye ina hata iwezi toshea hapo.
Usi lazima uitafutie, shika
Ako nayo.
kidogo na kubwa.
Iko na mafuta.
Weka tu.
Unajua venye ndakuwa nazitoanisha hiyo toshea.
Iweke hiyo ikiwa hivyo na mafuta peke yake. Sio lazima ikiwe haina mafuta.
Unajua naharakisha bia jalala na leo kwa night. Sasa ni saa ngapi?
Mimi naenda night nikiwa najua mko na food.
Ndio umeshamaliza, utaambiwa tuende nyama.
Kwanza sasa hakuna African store kidogo.
Hii African nini? Store. Tukutane tukiendea cereal.
By the way guys, tulipata mpaka mayai.
Naonyesha kila kitu.
Hii ni choo. Mile hao ilikuwa
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Ni pia. Mutino.
Matingwe. Ndio matingwe.
Think hiyo ndio my favorite Kikuyu word.
Matingwe. Mnyama nini? Na tumekuwa tukisema tutaenda.
Tumeenda day one.
Kwani unafeel aje?
Nimefeel the best though.
Wasted. Feel wasted.
Are you ready for the surprise?
Yes, okay. I'm closing the...
Happy birthday to...
No, I'm closing. Okay. So niambia hivyo alafu then niambia open your eyes. Oh.
Close your eyes.
Wewe, but umeshika kisu.
Close your eyes.
Wow.
Surprise!
Wow.
I can't see the nini.
The what?
Here it is. Uh oh.
What is that?
Nini?
Eh?
Oh, maini.
Maini. Ati hiyo ni nini? Surely.
Maini nini imezunguka tupa hii.
Baba
Mbona hii ni nini nyongo?
Hmm? Hii ni spleen.
Nini?
Spleen ni nini?
Unajua kuna nyongo.
Ni important.
Tupa.
Hii mafuta usitupe.
Babe.
Nakwambia hii mafuta ni ya nini?
Ni ya nini?
Nakuonyesha. Nakuonyesha for real. Guys, kama unajua hii mafuta inafanyangwa nini, comment hapo chini umwambie.
Kufanyiwa as in? You use it kufanya. See, you tell me.
Say, why do I need to tell you? You will see.
What is that?
Nipe hii mafuta nipake kando peke yake.
Daddy, nini hiyo? Daddy, what is that?
Hmm?
Unajua mimi sipendi sijui nini.
Ni kama watu wanajua wako comment hapo waambie hii mafuta inakuanga nini.
Lakini unaweza tuambia
Hmm? Babe, uko sure hujui mafuta ni ya nini?
baba.
Sijui na hutaki kuniambia, unataka sijui nikufanyie nini eti ndo uniambie.
Na watuambie hapo kwa comment.
So ukae na kujua yako.
Hii hata afadhali niwachie nyama yote lakini mafuta ni ile. Acha niweke hapa kabla uitupe.
Usiponiambia imagine nitaitupa.
Takosana. Hii afadhali urudi kwenyu.
Hai. Ulisikia niliacha kuwa kubaya. Hii inatoka hivi. Ni heart peke yake.
Hmm?
Ni maini peke yake.
Chunga usikate. Angalia kama nyongo ilitolewa.
Naweza kuwa peke kweli.
Maybe. Nilikuwa nadhani wanaweza kuwa hawajaweka liver. Nyama kubwa hivi.
Kwa mixer yangu. What is that? Oh, maini. Niko na maini kubwa. Si gonjwa mahali. Hiyo maini si mtu aangalie. Wanaishika aje kaa yenye inaenda kuwekwa mtu.
Ila nimezoea kushika live organ.
Si uweke zako, ni unaangalia.
Naangalia hiyo nini? Alafu kuna hii
Toa kitu yenye tu. Hiyo ni matiti.
heart.
Anguka na.
Heart unaionanga ikiwa kwa nini?
Kwa wapi ikiwa inauzwa.
Yaani ishachinjwa, inachomwa, ikiwa inachomwa nini nini.
Nini?
Weka heart na hii na kuonyesha.
Hiyo ni nini?
Heart na mabuyu.
Hii ni nini?
Hii ni spleen.
Nini ni nini na Kiswahili? Hiyo kizungu inanipita.
Na hizi ma nini malungs.
Spleen ni nini?
Hmm?
Spleen ni nini?
Kwa Kiswahili. Sijui spleen kwa Kiswahili inaitwaje. Kwa guys, spleen kwa Kiswahili inaitwa aje? Muelezee. Aka ka kitu.
Inafanya nini kwa mwili?
Eh?
Inafanya nini kwa mwili?
Hiyo. Eh?
Inafanya nini kwa mwili? Ndio, kidney.
Spleen. Sio kidney. Sio kidney.
Hii ni kidney, ndio hii inakaa mbosho babe, ndio hii kidney.
Hebu
Hii ni kidney, stop. Waacha kushinda ukinizungusha.
hapana, hiyo sio kidney. Ilikuwa karibu na liver.
Hii ni kidney. Hii ni kidney.
Ah, sawa ni kidney.
Oneni guys, si tulikuwa tunachora ikikaa hivi. See? Ni kidney.
Sawa.
Sasa usiniambie mambo ya spring hapa.
Penye amesema.
Pieces.
Ni ziko
Hizi ni 12. Hizi ni 12. Hizi ni 12.
Sawa.
Hizi ni 12 pia. Sasa hiyo kienyeji ya white. Ile white. Oh, zile zenye zilitoka kwa kuku.
Hizo zenye nitoa kwa kuku.
Haya, hizi ni hizi unapata zilikuwa ngapi?
Zilikuwa 18.
Hizi zilikuwa 18.
So 18 plus 18 plus
Imagine hizi zote ni mayai. Hizi mayai zote zimewekwa wapi?
Hmm?
Hizi zote ni mayai na hizi mayai ni
$40.
$40 na hii ingine inakuanga ngapi? Hata inakuanga imeandikwa.
Niweke hiyo kwa moto bibi, please.
Usijaweka.
Hujaweka kwa moto.
Nimeweka moto yote. Hii ingine inakuanga dollars ngapi?
Shikilia nani?
Ijaandikwa. Hii ni 24 pieces. Hii ndio imebaki. Akana hiyo sticker ningewaonyesha. But ukicompare, imagine hizo mayai zote ni $40. Kusave, kusave, kusave. So guys, hizi mayai ni hizi zote. Wacheni sasa nianze kupack pia mayai. Hizi zote ni mayai. Hizi msiangalie, hizi zilikuwa hapa home. Hizi zote. Mniambie kama tutarudi na zile mimi ziko na expired date.
Ai,
Nimeona spider.
sasa utaangusha mayai juu ya spider.
We.
Expiry date ni lini?
Ai, nimeona spider hapa mimi jikai. Hii mayai iko na spider.
Umeiwa? Ndio ile pale.
Ah ah. Iko wapi?
Ndio ile pale. Umeiwa?
Eh. Hizi naona hizi ile nimeona iko nayo hizi. Hii nayo ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Mwezi wa 9 pia. Sasa tuko mwezi wa tunaingia mwezi wa 6. Hizi mbona hazina?
Tuko na 3 months ya kukula hizo mayai.
Mbona hizi hazina?
Weka hapo, hizo mayai zimetoka kwa shamba saa hizi haziwezi expire haraka.
Mayai mbona ushago ya expire? Hizi hazina hizi expire date. Ile mbili ndo ziko.
Si uliambiwa buy at your own risk.
Si mayai hiyo hutumika breakfast. Pengine una miss ugali na mayai.
Haya.
So hizi mayai zote guys tumepata na $40. Si mnaona tumetry. Thank you manze kwa wenye tumeanza safari na nyinyi hadi tukafika saa hizi hapo. Tukutaneni kwa another video. Manze nimechoka, nimechoka. So bye. Bye. Na msisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Road to 1000. Bye bye.